Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, ni kualike kutokea hapa Lamada jijini Dar es Salaam, kukiwa na tukio kubwa, tukio adhimu kabisa, tukio la kula chakula na kuwafariji watoto mayatima. Niko na kiongozi atazungumza mingi, karibu sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Mtambulishe mtazamaji, unaitwa nani, lakini pia tueleze brief kidogo ya shughuli ya leo.
Kwa majina anaitwa Tabu Abdul Ali, ni mratibu wa Aman Foundation for Orphanage. Kama unaona leo tuna shughuli yetu. Hii shughuli yetu ni kwa ajili ya kuwafariji watoto wetu mayatima ili wajione na wenyewe kwa wanapendwa, wapate raha kwa kweli. Na sisi tuna wazazi, tuna walezi, kuna watu wanatupenda, kuna watu ambao hatuwezi kuwafikia, tunawaona ambao ni maarufu, wengine viongozi, tunakuwa tunawafariji. Pia tunakuwa tunapata dua zao pia kwa watoto wetu mayatima. Kama tunavyoambiwa dua ya watoto yatima inakubaliwa haraka sana. Na pia tunakuwa tunapata chakula cha pamoja na watoto wetu, tunakula nao ili tupate na sie baraka zetu na kheri zetu. Na pia hii pia ni kwa ajili ya kuwachangia watoto mayatima ili wana mahitaji mengi. Kama sisi, kama mimi mratibu, tunakuwa tuna mahitaji mengi katika kituo chetu cha watoto yatima Aman Foundation. So hii ni mojawapo ya kuweza kuwachangia ili kutimiza au kwa kiasi fulani, najua hatuwezi kumaliza yote, lakini kwa kiasi chake tunaweza tukawasaidia watoto kuyafanikisha mambo yao kama chakula, kama mavazi, kama vitu vingine na vingine.
Labda leo sasa takriban watoto wangapi ambao wanatarajia kupata msaada huo, na ili watu wapate kujua ni watoto wangapi hasa?
Kituo chetu kina watoto 60, 30 wanaume, 30 wanawake. Na wote hawa wanahitaji msaada. Kuna wengine wanahitaji msaada wa kusoma, kuna wengine wanahitaji msaada kama nguo, kuna wengine wanahitaji chakula, na kuna wengine kuna ukarabati wa eneo letu la kituo, kuna sehemu hakujamalizika.
Kumbukumbu zangu kama zitakuwa vizuri, 2020 kulikuwa na uchangishaji mkubwa, wamekuja wadau wakubwa sana kule Kigamboni. Labda nataka kujua, umesema hapo changamoto bado hazijaisha, labda ule mchakato wa kuchanganya pesa nyingi karibuni takriban milioni 11 kama sijasahau, labda hizi zilipatikana na mlifanyaje, na sasa hivi changamoto gani ipo?
Nakumbuka kidogo ni 2021.
Okay, sawa.
Wakati ule alikuwa mgeni rasmi ni Jakaya Kikwete. Tulifanikisha kiasi, watu waliahidi hela, lakini kuna watu kiasi walitoa, lakini kuna wengine hawaku, mpaka sasa hivi bado hawajatimiza ahadi zao. Lakini waliotimiza ahadi zao kama tulivyosema, tunataka kununua gari la kituo, alhamdulillah tumepata gari la kituo. Tunataka kuwatengenezea vitanda, tumepata, alhamdulillah tumewatengenezea vitanda. Mkija hata wenyewe mtaviona. Ukarabati, tumefanya ukarabati, lakini kuna vitu vingine bado. So ndio maana tumekuja tena kwa hatua nyingine, tumefanya kitu kama hicho tena kwa mwaka huu pia.
Labda sasa Labda leo tutegemee nini humu ndani sana, ambapo nasikia kwa mbali kama kuna burudani, lakini mwisho waambie wadau ambao wanalea watoto kama nyie, una neno nani gani kwao?
Nachotaka kusema tu, wanaolea kama sisi watoto mayatima, tuwapende watoto. Yaani sio tunajinufaisha kupitia, bali tuwanufaishe wenyewe, wafurahi, waone kweli tumepata wazazi, tumepata walezi. Tuwapende watoto mayatima.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Thamarat TV pamoja na Pembe Online TV, huyo alikuwa mratibu wa Aman Foundation. Bado tupo Lamada tukiendelea kuongea na wageni mbalimbali wanaowasili eneo hili.